Nataka niwaeleze ndugu zangu, katika kipindi cha miaka 5 yako mengi tuliyoyafanya. Tulipoingia madarakani, tuliamua kufanya mabadiliko makubwa katika nchi hii. Tukaamua tutoe elimu bure kwa Watanzania ili watoto wa masikini nao waweze kupata elimu ya bure. Tumetumia trilioni 1.09 katika kuwahudumia Watanzania kwa kutoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Tukasema watoto wetu wanapofaulu kwenda chuo kikuu wanapata shida. Wale watoto wa masikini lazima wapate mikopo. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumetumia trilioni 2.28 kwa ajili ya kutoa mikopo kwa ajili ya watoto wa vyuo vikuu. Tulipoingia madarakani, ndugu zangu, ninafahamu vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa 2018 tu. 2018 Tanzania nzima. 2018 tu. Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka vijiji 9,700. Vimebaki vijiji 2,500. Ninafahamu hapa Hedaru kuna matatizo ya vijiji ambavyo havina umeme. Ninawaomba ndugu zangu, hii ni kazi ndogo. Ndani ya miaka 2 wala si miaka 5 nitahakikisha vijiji vyote vilivyoko Same viwe na umeme vyote. Mipango hiyo tumeipanga vizuri, na ndio maana tunajenga bwawa kubwa katika Afrika Mashariki, bwawa la Stiegler's Gorge au bwawa la Nyerere litakalotoa megawatts 2115. Hizi zitasaidia kusambaza umeme katika vijiji vyote vilivyobaki, na tunataka katika miaka 5 hata bei ya umeme tuishushe chini. Hedaru wewe, hapa tatizo kubwa ni maji. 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 Ameeleza mbunge. Ameeleza mbunge. Na bahati nzuri katika kipindi cha miaka 5 mbunge Mathayo ameshughulikia sana swala hili la maji. Unajua, unapokuwa mbunge uhitaji kupiga kelele sana. Inahitaji utakavyokuwa unafanya contact na mawaziri. Hicho ndicho kinachotakiwa. Wala msitishwe na wale wanaokaa bungeni mara wanafunga midomo plastic, mara wanatoka wameogopa corona tu, wakati wananchi wamewaachia wafe na corona. Tunahitaji wabunge ambao ni majasiri kwa ajili ya watu, watu ambao yuko tayari kufa kwa ajili ya watu hata kama kuna magonjwa ya ajabu. Mathayo alikaa bungeni mpaka bajeti ikapitishwa na aka make sure kwamba mradi wa Hedaru wa kutoa maji nyumba ya Mungu unapitishwa. Asante sana. Inawezekana wapo watu wanaomchukia Mathayo. Duniani hatukifanya kizuri namna gani, mti wenye matunda ndio unapondwa mawe. Mimi Mathayo namjua. Mathayo namjua. Ndiyo mtetezi wa mradi huu. Ninyi kama mnataka kumpa adhabu mumpe, lakini mradi wa maji ameuleta Mathayo. Mimi ndio rais na ndio maana tumemrudisha jina lake. Ninataka atakapoenda bungeni, na nina uhakika ninyi watu wa Hedaru mtamleta akashughulikie huu mradi. Na ninataka Mathayo, kama patakuwa na mtu yoyote ataukwamisha huu mradi, ninawaambia ukweli ndugu zangu, mimi nimechaguliwa kwa ajili ya watu wanyonge. Haiwezekani maji yako nyumba ya Mungu hapa kuyavuta tu kuyaleta hapa kwa kufunga mota na kuchimba, watu waucheleweshe. Kama tumeweza kutoa maji kutoka Ziwa Victoria tukayapeleka Shinyanga, tukayapeleka mpaka Igunga, tumeyapeleka Nzega, tumeyapeleka Tabora, tushindwe kuyatoa hapa nyumba ya Mungu kuyaleta hapa Hedaru?
Serikali ya Magufuli kweli mshindwe? Nipeni tena miaka 5 mkaone maajabu nitakayoyafanya. Mpeni tena Mathayo, wala msidanganywe na mtu. Na ninawaomba ndugu zangu wa Hedaru, wa vyama vyote, maendeleo hayana chama. Ninawaomba wa Chadema, wa Kafu, wa nini, wote muangalie kitu kimoja. Muangalie maendeleo ya Hedaru na muangalie Tanzania. Huo ndio mwelekeo mpya wa kulitengeneza taifa hili. Taifa hili lilikuwa linahesabika masikini la kutupwa. Leo taifa hili liko kwenye uchumi wa kati. Mapato tulipoingia makusanyo yalikuwa bilioni 800 mpaka 850. Leo tumefikia mpaka trilioni 1.9. Na ndiyo maana tunaweza tukabuni miradi mikubwa ya kuleta maji Hedaru. Na Hedaru hapa inakuwa, miaka ya nyuma hata hilo gorofa halikuwepo. Hedaru ninyi mnafanya mambo mazuri. Zawadi yenu nitakayowapa baada ya kunichagua, nitahakikisha mradi wa maji unafika hapa. Na maji yale wanywe watu wote, Chadema wanywe, Kafu wanywe, CCM wanywe, hata kama una mbuzi wako wanywe. Hayo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Hedaru oye! Hedaru oye! Wangapi watanipa kura jamani? Ndiyo maana mimi ndugu zangu ninasimama hapa, situkani chama chochote. Wote ninyi ni Watanzania, wote mnahitaji maendeleo, wote mnahitaji mabadiliko, na mtu wa kuleta mabadiliko ni mimi Mathayo pamoja na madiwani wa CCM. Tunataka tuijenge nchi yetu, tuipeleke mbele. Ndugu zangu, ninawaambia ukweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tunataka kero hizi tuzitoe. Kero za Hedaru kwa mfano, kuna kero ya maji, kuna haja ya kuboresha kituo cha afya ili kitoe huduma za upasuaji. Haiwezekani hapa Hedaru mtu akitaka kufanyiwa operation mpaka aende JKCMC au aende Mombo. Hii nayo nitaleta pesa, kituo hiki nikiboreshe. Na nataka niseme pamebakia nini kwenye kituo hiki? Hebu mpe mic. Mathayo, pamebaki nini? Niambie. Sikilizeni, nataka nimalize hapa hapa leo.
Mheshimiwa Rais, katika kituo cha afya Hedaru imebakia vyumba vya upasuaji, vyumba vya kulaza wagonjwa, yani wodi, alafu na huduma zingine kama za kuhifadhia miili moja maana.
Haya, sasa nataka niwaambie, nitaleta milioni 100 kwa ajili ya kushughulikia hili yote. Hedaru oye! Wajenge majengo ya kulaza watu, walete x-ray hapa, na wao wanafanyizia operation hapa, wakina mama wajifungulie hapa, wakina baba wenye mabusha wapasuliwe hapa hapa, wanaopata ajali wakatibiwe hapa. Nitaleta milioni 100. Hedaru oye! Lakini nataka umeme nao utakonektiwa pale, lakini pia nitaleta madaktari. Ninaomba mniletee Mathayo, naomba mniletee huyu diwani. Mimi sisemi uongo. Ukisema uongo ni dhambi kubwa, na mimi sitaki niende motoni kwa kusema uongo, kwamba niliwadanganya ndugu zangu wa Hedaru.